Mkituongezea maombi mingi. Mimi nimerudi kusema asanteni sana Kiambu, asanteni sana Gatundu. Narudia kusema asante sana. Mumenielewa? Netunaiguithania, tunaelewana? Mimi pia nataka niwashukuru kwa kura zenu na maombi yenu, ndio tulitengeneza serikali ya Kenya, si ni kweli? Na ndio sababu hiyo tumejenga reli kilomita 700, tumejenga mabarabara kilomita 10,000 katika Kenya, na hapa Kiambu karibu kilomita 700. Neguo, tumeunganisha stima kwa Kenya watu milioni 8.5. Hapa Kiambu tumeunganisha stima kwa wala maombi yenu na kura yenu. Mimi nimesema asante sana. Thank you very much. Pigia salute. Asante sana. Thank you very much. Tunakubaliana? Lakini mnajua, sawa? Mnajua sasa tuko na nafasi nyingine ya kuunda serikali. Mnajua mwezi wa 8, mko na habari? Mko na habari? Tarehe 9 mwezi wa 8 tuko tayari kuunda serikali. Inyume ya twaga dodo muria twago babu muria twago babu ate ati mnasemaje? Ati mnasemaje? Ate afya mumesema hatupangwingwi. Ndio mimi nasema hivi, nimekuja hapa. Unajua kuna majamaa wako kule Nairobi kwa mahoteli na maofisi, hata wanasema wanataka kutupanga. Mimi nauliza nyinyi, wale wako kwa mahoteli na maofisi ndio wataamua ama nyinyi ndio mtaamua? Nani wataamua? Ni nyinyi? Wale wako kwa maofisi ndio kusema ama nyinyi ndio kusema? Nyinyi ndio kusema? Nyinyi ndio kusema? Ndio tumekuja hapa kuwauliza ndugu zetu watu wa Gatundu, si namna hiyo? Kwa rafiki yangu Rais Uhuru Kenyatta, mimi nawaambia hivi, nawaomba kwa unyenyekevu, tuweke hii mabango chini. Wananchi wanasema wanataka kuangalia huko nyuma. Weka mabango chini tafadhali kwanza, please my friend. Boss, weka chini tafadhali, tafadhali. Tumeelewana jameni? Ndio mimi nimekuja hapa kuambia mwaka huu tunataka kupanga, kwa sababu tumejenga reli, tumejenga barabara, tumeunganisha stima, tumepanga ile mambo ya TTI. Sasa ile kazi imebaki ni tupange ajira ya hawa vijana. Ni kweli ama si kweli? Tuko na vijana milioni 4 Kenya. Lego. Na ndio tumesema tunaweka pesa bilioni 100 ya kwanza kupanga ajira ya hawa vijana. Jambo la pili, tumesema wera ni wera. Lego. Tumesema kazi ni kazi. Hata kama kazi yako ni kidogo, lazima tupange ili kazi yako ndogo iwe kazi kubwa kesho. Na ndio tumesema shida ya wananchi wadogo, shida ya wananchi wenye biashara ndogo ndogo ni kwa sababu hawana pesa ya kupanua biashara yao, na ndio tumesema tunaweka pesa ya serikali bilioni 50 katika hazina ya wafanyabiashara wadogo wadogo, so that every business person can have access to credit and they can expand their business, they can grow our economy and we can eliminate poverty in our country. Tunaelewana jameni? Hivyo tumesema vile vile 50% ya GDP ya uchumi ya Kenya inalindwa na wakulima, na ndio tumesema mwaka huu tunaweka pesa ya kutosha kwa kilimo.
Tuhakikisha kwamba tunapunguza bei ya mbegu, tunapunguza bei ya mbolea, tunaondoa mabroka na makatel, tuweke soko ya sawasawa ya maziwa, soko ya kahawa, soko ya chai, ndio tuweke pesa kwa mfuko ya mkulima na tuzalishe chakula ya kutosha, tuondoe njaa katika taifa letu la Kenya. Lego lego kana tiguo, tunakubaliana jamii? Na mwisho, jambo la nne, tumesema kabla ya Disemba mwaka huu, ile mpango yetu ya universal health coverage before December this year, tunataka kila mwananchi awe na bima ya afya ya NHIF. Every citizen. Wale wanapata pesa nyingi kama deputy president walipe zaidi, wale wanapata pesa ya chini walipe kidogo, na wale ambao hawana uwezo wa kulipa tunawalipia kama serikali, ndio kila mtu apate bima ya afya na kuhakikisha kwamba kila mtu anaweza kwenda hospitalini atibiwe na aende nyumbani bila ya kuulizwa pesa yoyote. Huyu alisimama na yeye, ile mtu ya katikati alisimama na yeye. Mimi nauliza ninyi watu wa Gatundu, sinasimama hapa. Siku ile tulikuwa tunahangaishwa na watu wa Hague, si tulikuja hapa Gatundu kwa kiwanja hapa, si mkatuombea, hata mama mwingine akatuombea. Ni kweli ama si kweli? Siku hiyo kitendawili alikuwepo, si kitendawili ndiye alikuwa ametupangia? Ni kweli ama si kweli? Mimi nawaomba watu wa Gatundu, mnanielewa? Nawaomba kwa unyenyekevu, tafadhali, nataka niwatume kwa ndugu yangu Uhuru Kenyatta. Please, mwambie ama namna gani? Mwambie usiumize William Ruto kwa sababu alisimama na wewe wakati kulikuwa na watu hawakusimama na yeye. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Kwa sababu sasa mimi nauliza sasa mimi nataka niwaulize, si mimi ndio nimesaidia Uhuru Kenyatta mpaka akakuwa rais? Tafadhali mwambieni asichukue ile kisu nilimsaidia ya uongozi akatumia kukata mimi. Tafadhali mwambie usikate huyo William Ruto, ndiye alikuwa ndugu yako. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Mwambieni huyo William Ruto unampangia alisimama na wewe wakati kitendawili alikuangusha. Wewe siku ile kitendawili alikuwa anataka ama si kweli? Mwambieni huyo William Ruto unataka kumwangaisha ni yule mama Ngina alimuombea hapa Gatundu. Ni kweli ama si kweli? Tunaelewana ama hatuelewani? Mwambieni rafiki yangu Uhuru Kenyatta, ama namna gani? Mtamfikishia habari? Mtamfikishia habari hata kama hataki kusaidia mimi, ama namna gani? Hata kama hataki kusaidia mimi, si aniwachie tu hii mtu ya kitendawili mnyoroshe. Ama ni aje jameni, watu wa Gatundu, tunakubaliana? Kwa sababu unajua, mimi nataka niwaulize, kama mimi ningekuwa nashindana na mtu ya kitendawili, si ningekuwa nimemalizia zamani? Ama ni aje watu wa Gatundu? Tafadhali mwambieni ndugu yangu Uhuru Kenyatta asiniumize. Wakati alikuwa anahitaji mtu wa kusimama na yeye, nilisimama na yeye. Ama namna gani? Tuhamwe leo kana sivyo? Hebu nione wale wanasema tuko pamoja, tuko pamoja, tuko pamoja. Sawa. Hapa tuko na mandugu.
Mimi nauliza nyinyi watu wa Gatundu. Sasa mimi nataka niwaulize. Nimeona hii nini yako ndugu, nimeona. Sawa sawa, tutaangalia watu tu. Sasa niwaulize, kwani sasa huyu mtu ya kitendawili kwani ni mgeni kwetu? Si tunamjua? Kwani alifika Kenya jana? Si tunamjua? Si ni yule mjamaa wa kuleta fujo? Si ni yule mjamaa wa kung'oa reli? Si ni yule jamaa anakataa uchaguzi? Si yule ya jamaa wa kujiapisha? Si ni yule hana ajenda, ni tivi njala na naria? Sasa huyo ndio ataongoza Kenya kweli na neno? Tafadhali baba. Baba ni aje? Haya. Mimi nataka niseme hivi. Hapa kwa tumeungana kama Hustler Nation. Harambee! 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 Nikisema UDA tunasema Kenya kwanza. UDA! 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 Nikisema Kenya kwanza tunasema kazi ni kazi. Kenya kwanza! Kenya kwanza! Kenya kwanza! Nikisema kazi ni kazi tuseme pesa mfukoni. Kazi ni kazi. Kazi ni kazi. Ala. Mbona hapo kwa pesa mfukoni sauti yenu inaenda juu? Ama kila mtu anataka kitu kwa mfuko? Eh? Niko hapa na ndugu yetu.